Dabi ya Kariakoo.
Ikaota mbawa.
Na nilisema kwamba zile goli tatu ili Yanga azikwepe, labda escape. Na kweli ka escape, kalala mbele. Kwa tuanze taratibu ili muweze kuelewa. Twende taratibu. Aliyekwepa ile mechi ni Yanga Afrika.
Ndio.
Amekwepeje? Simba amekuja uwanjani anataka kufanya mazoezi. Yanga sana muita Simba ni mai wake. Mbona wanaita hivyo kwamba Simba ni mai wake?
Ndio.
Si amfungulie mlango basi afanye mazoezi ili kesho amfunge anavyotaka yeye. Kwa kijapo jepesi tu. Yeye kafunga milango. Sasa mtu atachezaje dabi kesho?
Mike kagoma kuingia.
Kakataa, huna tengeje. Kwa hiyo unakuta Yanga wana vituko. Yanga ndio wamesababisha dabi isichezwe. Hiyo namba moja hiyo. Sasa ili kuzuga sasa.
Ndio.
Kajifanya katoka uwanja, katoka mjini, kaenda uwanjani na basi, wakati mchana kaambiwa mechi inaahirishwa, ila yeye kaenda. Unajua maana yake nini? Aseme Simba amekimbia. Yanga wanajua kufiti, yani ni watu wa siku leo tunaita ni watu wa ukienda mahakamani wanakufunga, wanaitwa ni watu wa kwa neno lingine yaani hata mahakamani unafungwa.
Watu wa fitna.
Yaani alichofanya kapeleka basi ili washabiki wa Yanga waaminishwe kwamba Simba kakimbia.
Kakimbia
Na anaona kwamba Simba katukimbia, tumeenda sisi, lakini mechi imeahirishwa toka mchana.
lakini mchungaji, ukiwasikiliza Young Africans wanakwambia kwa wao hawapo tayari tena kucheza dabi ya Kariakoo pamoja na Simba. Kwako wewe kama shabiki wa Simba unaonaje hii imekaaje?
Sasa hii si mikwala tu. Wewe unafikiri tarehe kipango Yanga hatakuja? Kwa sababu atakuja, si asipokuja anaweza toka patamu sasa. Umeona mechi ya jana National pamoja na Zamalek. National kagoma kwenda.
Ndio.
Wale mabwana, ngoja nielezee swala la National lilivyokuwa. Kanuni za Egypt, za mpira wa Egypt zinaruhusu refa yoyote achezeshe. Ila National na Zamalek pamoja na viongozi wa wakakubaliana. Sio kanuni za TFF za chama kile, wakakubaliana kwamba dabi yetu tukicheza refa atoke nje ya nchi. Sasa wale viongozi waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine wanafuata kanuni. Kwa hiyo Zamalek akaenda uwanjani, refa akapuliza mara hizi.
Mara tatu.
Pie pie pie, kamaliza pambano. Sasa na tunategemea tarehe itakayopangwa na TFF na bodi ya ligi, tutaenda filimbi itapulizwa mara hizi, Simba bingwa.
Mara tatu.
Kwa hiyo waendelee kususa, wao tuna sasa nao. Wao waendelee kususa, sisi tusubiri waendelee kususa hivi hivi, na hatutaki warudi nyuma. Waendelee kusema hivyo hivyo.
Wasuse hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wasuse hivyo.
Washikilie bomba.
Bapo hapo. Kwanza msimamo ndo akili, wao na msimamo. Huo kwamba sasa tupeleke tu tarehe sitatajwa. Bana tarehe 22, tarehe 23. Jamani, wapi Benjamin Mkapa? Dabi ya Simba na Yanga. Itatangazwa. Si hatuendi. Basi tuna mchungaji hao uwanjani nda refari huyo. Pia na Mungu atatangazia hapo hapo Simba bingwa. Kwa hiyo bwana mwaka huu tutaona mengi.
Mchungaji, mwaka kabla ya kuisha
Ala la na akikanyaga goli tatu ziko pale pale Yanga Afrika.
hajabadilika bado.
Ziko hizi hata kikwepa tukutana Desemba anazo. Maana zifutiki zimemganda. Yanga wana akili. Waligundua kwamba mchungaji kazungumza kwamba tutafunga goli hizi.
Goli tatu.
Wao pia baada ziendi wanajua sana na wanajua vizuri kwamba zitafunga goli hizi tatu.
Goli tatu.
Wakaambia kwa mtaalamu wao, sana mtaalamu wao amchungulie, naye akachungulia. Amekuta tatu zimeenea kwenye net. Hizi tufanyeje?
Tatu.
Tukavunjeje pambano? Wakatali Simba siingie. Wewe Yanga anapomfungia Simba siku zote, kama kweli Yanga kwa ana mpango wa kufunga Simba, sio kufungia mlango. Bwana wewe sio na taabu, sio na taabu. Tena nitakupa escort ya makomando wangu. Nenda ingia uwanjani, fanya unalofanya, ila kesho kipige huko pale pale. Akafunga milango nda, meneja ambiwa sitaki, makomando sitaki, kila mtu sitaki, Simba ameingia hapa. Shida nini? Hatutaki, hatutaki. Sasa ndio wamekimbia hao. Sasa wamegeuza eti Simba ndio kakimbia. Dunia hila, Yanga wana hila. Inaitwa hila neno. Nilikuwa naitafuta kweli.
Kesho kuna mchezo wa LigiKuuYaNBC dhidi
Ngoja nimalizie kwanza hili neno la hila. Sasa hiyo hila mpaka sasa hivi ukipita sehemu sikia, mmetukimbia nyie, Yanga wametengeneza. Mmetukimbia nyie. Lakini sisi tuliwakimbia Yanga, ila Yanga ndio wamekimbia Simba Sports Club. Umeona? Bingwa mtarajiwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah. Na bingwa wa kombe la NBC ya Simba. Bingwa ndio huyo huyo. Bwana mimi ninachofurahi.
Ushaona tangu
Kwanza mimi ninachofurahi kwanza. Ninachofurahi kuliko vyote, utabiri wangu uje kuyumba. Kwamba Yanga zile tatu akiziona, akiwa imeshindikana ata escape na kweli ka escape. Hapo kageuza eti Simba ndio kakimbia. Hii mimi naishikia mpaka mwanzo. Chanzo hata polisi wanapoanza kuchunguza wanauliza, aliyeanza kumchokoza mwenzake nani? Huyu ndio alianza kumtukana baada ya kumtukana wewe akaanza kurusha ngumi. Aha, Kumbe wewe ndio unaanza kumpiga mwenzako ndani. Kwa hiyo Yanga bidi bila wewe ndani. Kwa sababu ni chanzo.
Unataka
Kwani yeye angemruhusu Simba aingie mazoezi, Simba angekataa kwenda uwanjani? Angeenda. Na Simba angekataa tungejua Simba ni mkorofi. Kwa hiyo Yanga pointi tatu zingemhusu. Sasa Simba tarejea uwanjani. Kwa ujumla aliyeharibu dabi yetu ni Yanga Afrika, sio Simba.
Mchungaji, kesho mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma, kiporo chenu sasa mnaenda kukicheza. Utakuwa ni mchezo wa aina gani hasa?
Ni mchezo mwepesi, mimi sichukui mgumu. Ni mechi nyepesi, hasira zote za Yanga tutamalizia pale. Kwa hiyo kesho atarajie kipigo kikubwa zaidi siku ya kesho. Na siku ya kesho wana Simba wala sio na wasiwasi. Ni siku ya kwenda kuvuna pointi zetu tatu.
Je, ulio unaitolea wapi mchungaji?
Ubora wa Simba.
Ukiwatazama Dodoma si wepesi, japokuwa katika mchezo uliopita mshinda, lakini ilikuwa kwa mbinde.
Kwanza ubora wa Simba. Ubora wa Simba Sports Club. Ubora ni mkubwa sana. Nyinyi mjajua watu. Unajua kidogo mimi siku moja nitajua, mtanipa muda kwa sababu muda leo hamna.
Kuna baadhi ya wachezaji wenu mnawakosa kama golikipa wenu Pimpin Kamara, lakini pia na Shefono Malone.
Nasema hivi, kuna siku mimi nitaombeni muda na usimbie ukubwa wa Simba ndio mtakuja kunielewa. Sasa hivi kwa sababu muda ni mchache, ngoja tuende kwenye ile hapo. Simba kwanza ina wachezaji watatu watatu kila namba. Kipa na makipa hao wanne. Ayubu, Manula, Salim, Kamara. Watano pamoja na Hussein. Sasa naenda kama una makipa watano wote, wewe una wasiwasi gani mmoja asipokuwepo? Wote level za kimataifa. Beki namba 2, namba 3, namba 4, Simba wale ina mapungufu. Kwa hiyo ndio maana sema tukasajili kila namba watu watatu watatu, kwamba mmoja akimiss wengine wanafanya vizuri. Timu imeenea. Simba wewe una mechi na Coast. Si Simba B ile imecheza ile na timu tumeshinda. Juzi umeona wengine mastaa wa kucheza. Yaani Simba mwaka huu sijui. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, Yanga hapa atukimbie tu. Ametufuata Bunju, zile mbwembe za kuaminisha washabiki wao kwamba eti tunaogopa. Sasa Bunju hakuna mechi, hakuna nini. Kama Yanga sio wewe nini? Eti wa maisha gani umeenda kule? Umeenda kufanya nini? Vitu vya ajabu.
Na wamekaribisha siku hii ya leo iftar, vipi mchungaji utatokea?
Mimi nimekaribishwa lakini siwezi kwenda kutokana na nini jua. Sasa hivi niko kwenye mfungo maalum.
Sasa mmekaribishwa jioni saa 12.
Mimi ufungaji wangu tofauti na watu wengine. Unajua mimi ufungaji wangu mimi tofauti. Mimi nafungulia saa 4 usiku.
Kwanza nicheke.
Unajua nyewe ufunguaji umetofautiana. Unaona bana? Mimi nafungulia saa 12 kutokana na imani zenu. Mimi imani yangu saa 4 usiku ndio nafungulia.
Kwa hutatokea katika iftar ya Young Africans.
Hii siwezi kwenda. Wamenialika siwezi kwenda. Watu wamenipigia simu sana, siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa kweli. Kazi nilionao ni nzito. Unajua kibarua kubeba Simba si kazi nyepesi. Watu wanachukulia nyepesi tu, lakini Simba anavyoibeba si kazi. Nachukua na kafanya kazi nimekonda kwa ajili ya Simba. Ndio maana nasema Simba ikishachukua ubingwa wa NBC na kombe la shirikisho na chana mambo ya mpira. Ni ahadi nimeitoa hiyo. Simba ukiona tena imechukua kombe la NBC, mchungaji amko naye tena kwenye mambo ya mpira. Na ulizao kwenye mambo ya dini
Unaiona Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
mapema sana. Yanga sikatuchelewesha juzi tu. Tulikuwa tushamgonga, sasa hivi tuna nani? Yaani maana yake ni kwamba mimi nitaachana na mpira baada ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Nimekonda mno. Bana ndugu zangu waambie timu itakuua, ngombe niacheni. Mliko toka parefu, kwa hivyo baki pafupi. Niacheni malizie kwa baki. Watu wanachukua masiara.
Kesho Dodoma anakufa ngapi kwa jicho lako?
Ni mbili kwenda juu, mbili kwenda juu. Mbili kwenda juu Simba anashinda. Na unajua siku naogopa kutaja mpaka majina kwa sababu watu wanaita mchawi. Ndio sasa hivi naamua kupunguza makali. Ile nikisema nionyesha msuli wangu itakuwa hatari. Na juzi nyie mkuwepo nyie. Nitaja mpaka watu watakaofunga uje. Ile mechi ya dabi. Isingekuwa Yanga kakimbia. Nitaja mpaka watu watakaofunga ile mechi. Sema nyinyi mmekuja leo. Ila dabi inayokuja nitawatajeni muda na wakati. Ndio mtajua kwamba mchungaji kitu anachosema ni kweli au sio kweli. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki, na nimefurahi zaidi kunitembelea siku ya leo.